Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kupeana update. Kuna application hapa nimeitanguliza mbele yenu kama mlivyoiona, inaitwa Secondary School Full Notes. Ni application nzuri sana kwa mwanafunzi kuwa nayo au kwa mwalimu wa masomo husika kuweza kuwa na hii application. Mwanafunzi au mwalimu anapokuwa na hii application itaweza kumsaidia kwa mwalimu kuweza kumsaidia kuandaa lesson notes zake, zile notes za kuweza kuwapa wanafunzi kwa ajili ya kuandika kwenye madaftari. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, ni notes ambazo zimekuwa summarized na ni notes ambazo zipo katika masomo matatu. Hapa kuna notes za physics, hizo ni full notes, na chemistry full notes, na biology ni full notes. Maana yake nikisema full notes, maana yake ni kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo maana yake mwalimu anaweza akaandaa au mwanafunzi mwenyewe anaweza akazitumia hizi notes kwa ajili ya kujisomea. Hii application ipo Play Store, na ukitaka kuipata hii application Play Store, basi linki iko chini ya video description. Baada ya hiyo title ya hii video, hapo kwa mbele utaona kuna neno more, basi utabofya hilo more, litakupeleka chini ya video description ambayo utaweza kuiona linki ya kuweza kudownload hii application moja kwa moja kwenye Play Store. Inaitwa Secondary School Full Notes. Ni notes ambazo ziko vizuri, zimekamilika, summarized, ambazo zimepangiliwa katika mpangilio mzuri kabisa. Kwa mfano nikifungua hizi notes za physics utaweza kuona hapa wanakuambia kwamba "I wish you all the best in studying physics subject. Note, if the note don't appear, click the back button at the top left corner and open again." Maana yake ni kwamba kwa mfano kama hapa umeona nimefungua lakini haijafunguka, kwa hiyo nabofya okay. Kwa hiyo maana yake kama haijafunguka, ninachotakiwa kufanya nipige huu upande wa kushoto pale juu pale kwenye ile back button hapa. Kwa hiyo nitabofya hapo, nikibofya itarudi, alafu nakuja nafungua tena. Umeona? Kwa hiyo mpaka itakuja itafunguka kwa sababu zipo kwenye server, kwenye database. Kwa hiyo maana yake zinaweza kuretrieve ile, zinaweza kuvuta hizi notes kutoka kwenye database zije kwenye screen uweze kuzitumia. Kwa hiyo hapa sasa unachofanya ni hivyo, una click tu, unapiga back, unatokea mpaka utaona hapo zinafunguka sasa, umeona? Kwa hiyo hapa sasa zinafunguka. Hii kama unavyoiona ni table content yetu katika somo hili la physics. Umeona? Kwa hiyo kwa utaratibu huu maana yake utaweza kufungua notes za kila aina, na pia hii unaweza ukazoom in na ukazoom out, maana ukaongeza ukubwa wa maneno na unaweza ukapunguza kwa kushika tu na vidole vyako ukatanua, maana yake hapa unakuwa unaongeza ukubwa wa maneno na kama hapo simuona nikifanya hivi nikitanua vidole vyangu unaona ukubwa wa maneno unaongezeka katika skrini. Na pia hizi notes zimegawanywa katika column mbili, kuna upande wa kushoto na upande wa kulia, kwa maana ya kwamba unapokuwa unasoma katika utaratibu huu, unaanza upande huu, ukishamaliza unakuja upande huu hapa, ukimaliza unashuka tena chini upande wa kushoto. Kwa hiyo ndo zinakuwa katika utaratibu hivyo, maanake hii page ya kwanza inakuwa imeisha. Kwa mfano hii topic ya kwanza introduction to chemistry to physics inakuwa tayari imeshaisha kama unavyoiona hapo. Ni maelezo tena, ni very summarized. Kwa hiyo imechukua kama peji hii hapa, maanake sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari topic ya kwanza imeisha. Unaenda topic nyingine hapo, umeona eh? Ile pale introduction to laboratory practical practice, what is laboratory definition, umeona? Kwa hiyo utasoma upande huu, ukimaliza unakuja upande huu wa kulia, ukimaliza unashuka chini chini tena upande wa kushoto, hivyo hivyo ndo zinavyokuwa zinaenda hivyo, umeona eh? Kwa hiyo ukifika kwenye peji ya mwisho unakuja tena sehemu ya mwisho unakuja upande huu wa kulia. Kwa hiyo notes zinaenda katika mtiririko huu. Kwa hiyo ni notes nzuri sana katika masomo matatu ambayo unaweza ukazitumia kuweza kujisomea we mwenyewe mwanafunzi, na pia kwa mwalimu anaweza akatumia kwa ajili ya kuandaa lesson notes au akazitumia ndo kama lesson notes zake kuweza kuwafundishia wanafunzi. Kwa hiyo ni notes nzuri ambazo ndo maana nikaona ngoja ni share. Sasa linki iko chini ya hii video description, na pia vile vile kama hujui video description, basi unaweza ukanipigia namba zangu za simu hapo nikuelekeze jinsi ya kuweza kukupa kuzipata hizi notes au kuipata hiyo lesson, au naweza nikakutumia kwenye WhatsApp yako. Ukinipigia hiyo namba yangu ina WhatsApp, nitaweza ukiniunga hapo kama Mr. Mtatuzi, Na ukaniambia naomba link ya Secondary School Full Notes, basi nakupa na kutumia kwenye WhatsApp yako, unaweza ni bure kabisa, wala hutumii bando nyingi, kwa sababu hii sio video kusema kwamba inakula bando. Hapana, hii ni PDF document. Kwa hiyo unakuwa unaangalia tu, unasoma hivyo, unaandaa notes zako namna hii, umeona. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi. Kwa hiyo nimeona niwaandalie ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wa secondary school pamoja na walimu ambao wanafundisha haya masomo kuweza kuwa na notes ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza kuwafundisha wanafunzi vizuri, notes ambazo zinaeleweka. Kuna worked example safi, unaweza ukakuza. Umeona hapo maandishi madogo, lakini unaweza ukakuza kama hivi, ukaweka mpaka mwisho, ukaweza kujisomea vizuri kabisa. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa watu wengine ili nao waweze kupata masomo haya. Tukumbuka kwamba hizi notes, hii application ipo Play Store, kwa hiyo unaweza ukaidownload kwenye Play Store ukainstall kwenye simu yako. Hii ni Android app, ni Android app kwa ajili ya Play Store. Kwenye App Store bado haipatikani, kwa hiyo ipo kwenye Play Store tu, umeona. Kwa hiyo iko namna hii, ni nzuri sana, itaweza kusaidia wewe mwanafunzi kuweza kufanya vizuri katika masomo yako ya darasani na masomo yako na mitihani, katika mitihani yako ya darasani na mitihani yako ya kitaifa. Usisahau kubonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umependa. Asanteni sana, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ni masomo matatu kama unavyoona, ni physics, chemistry, biology. Maanake hapo PCB imekamilika kisawasawa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu mwanafunzi, kazi yako pamoja ni wewe mwalimu pamoja na mwanafunzi, kazi yenu. Mwalimu kazi yake kuandaa notes, mwanafunzi kazi yake kuzisoma. Kwa hiyo kama wewe mwanafunzi unaweza ukawa na hizi notes, unaona mwalimu notes zake anazoandaa hazieleweki, basi unaweza ukatumia hizi notes kwa ajili ya kuweza kujisomea na kuweza kufanya vizuri katika masomo yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa watu wengine ili nao wapate elimu hii. Asanteni sana, nawatakia siku njema.